Katika mahojiano yetu hii leo, mahojiano ya siasa, ni kuwa aliyekuwa mwaniaji wa Kenya katika uchaguzi wa AUC Raila Amolo Odinga anatarajiwa kuendelea kushiriki siasa za humu nchini baada ya kutofaulu katika kura za AUC. Mchanganuzi wa masuala ya siasa Sammy Mukaile anasema anatarajia Odinga atawania kiti cha urais mwaka wa 2027. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, tupate mahojiano hayo.
Naam, mtazamaji wa Runinga Magharibi, hujambo na karibu kwa mahojiano yetu Jumatatu ya leo, ambapo tutakuwa tunaangazia masuala ya kisiasa. Ninaye mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Sammy Mukaile. Hii ni baada ya zile kura za AUC kuweza kupigwa siku ya Jumamosi. Aliyekuwa kinara wa chama cha ODM na mgombea wa Kenya katika uchaguzi huo Raila Odinga aliweza kupoteza ama pia aliweza kujiondoa katika kinyang'anyiro hicho baada ya kura kuweza kupigwa kwa awamu ya sita, na Yusuf Mahmoud wa Djibouti akaweza kutangazwa kukuwa mshindi na mwenyekiti mpya wa tume ya Umoja wa Afrika AUC. Karibu sana Sammy Mukaile, taarifa hizi za Raila kutofanikiwa kushinda kule AUC, wewe kibinafsi uliweza kuzipokea kivipi?
Brantford, kwanza ni jambo la kuhuzunisha sana kwa Raila Odinga kukosa nafasi hiyo ya kuwa mwenyekiti wa tume ya Afrika ya Umoja wa Afrika, na pia nataka kumpea kongole Mohamed Yusuf Ali kwa kushinda kiti kile, lakini sisi kama Wakenya limekuwa pigo kubwa sana, na mimi nasema ya kwamba jana Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka ameongea kuhusu jambo hilo. Tunasema ya kwamba Raila Odinga kupoteza kwake kumekuja na zile tashwishi zenye sisi Wakenya tumekuwa nazo, dosari kutoka kwa serikali ya Kenya. Kwa sababu Bradford, Raila Odinga ako na uzoefu mkubwa sana. Yeye ako na tajriba kubwa sana na yeye ndiye alikuwa the most qualified candidate kukuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika.
AUC.
Lakini mambo yalienda mrama hivi.
Naam.
Raila amepata uungwaji mkono wa nchi zile zinaongea lugha ya Kiingereza zinaitwa Anglophones.
Naam.
Lakini Raila hakupata uungwaji mkono kutoka kwa nchi zinaongea lugha zile zinaongea lugha ya Kifaransa, zile zinaitwa Francophones.
Naam.
Pia hakupata uungwaji mkono kwa zile nchi za Kiislamu na pia hakupata uungwaji mkono kwa zile nchi za SADC, ile himaya ya SADC, zile South African Development Community.
Naam.
Kwa nini? Mheshimiwa William Ruto ndio alimsaidia Raila Odinga.
Naam.
Alimsaidia mambo ya logistics, akamsaidia mambo ya facilitation.
Naam.
Lakini Mheshimiwa William Ruto tena amemharibia Raila Odinga. Kwa nini? Kwanza, Raila Odinga alipoteza kura za nchi za Uislamu ile siku Mheshimiwa William Ruto alitangaza waziwazi ya kwamba kwa zile vita kati ya Israeli na Palestini, yeye anaunga Israeli mkono.
Naam. Mkono.
Hapo Raila Odinga William Ruto Kenya ilipoteza marafiki kutoka zile nchi za Kiislamu zimetoka kanda ya Afrika.
Naam.
Wakati wa vita vyenye vinaendelea kule DRC, wakati Mheshimiwa William Ruto amekuwa mwenyekiti wa Afrika Mashariki, alijaribu kupeleka kule asasi zetu za usalama kule kujaribu kuleta amani.
Naam. Naam.
Na wakati alipeleka kule, Bwana Tshisekedi ambaye ni rais wa nchi hiyo alitaka maafisa wa usalama wa Afrika Mashariki wamsaidie kupigana ile kundi haramu la M23, na William Ruto akakataa.
Naam.
Na wakati alikataa, yeye akasema vile vikosi vya usalama vitoke maeneo ya DRC virudi, na ile ilimkasirisha Bwana Tshisekedi.
Naam.
So baada ya hapo hawako DRC, walitoka.
Kwa hivyo wanajeshi wa Kenya hawako DRC.
Baada ya hapo Bwana Tshisekedi alienda kule SADC, kule South Africa, hizo nchi za Afrika Kusini, akachukua wanajeshi wa kule, wamekuja hapa na wameuawa, wanajeshi 15 wameuawa kule na M23.
Naam. Naam.
Na jambo hilo lilifanya marais kutoka kule community ya himaya ya SADC wakasirika na William Ruto.
Naam. Kwa hivyo
So wakati tumeenda uchaguzi, Raila Odinga alikuwa anaongoza na akifuata na jamaa wa Djibouti ile awamu ya kwanza, na huyo wa Madagascar alikuwa na kura karibu 10.
Naam. Naam. Alikuwa na kura 10.
Zile kura alipata ni zile za SADC. Wakati amejiondoa kwa sababu ya ile sheria ya Umoja wa Afrika,
Naam.
wale marais wa SADC Wote walienda wakamuunga mkono huyu jamaa wa Djibouti.
Wajibu.
Hawakuunga mkono Raila Odinga. Kwa sababu ya nini?
Naam.
Kwa sababu ya zile vita zinaendelea kwa DRC. Wanaona ni kama William Ruto ako nyuma ya Kagame kupiga wale vikosi vya usalama vimetoka SADC.
Naam. Naam.
So mimi naweza sema hivi ya kwamba Raila Odinga kupoteza kwake kumechangiwa na zile zinaitwa diplomatic mistakes za Mheshimiwa William Ruto.
Kwa hivyo unaashiria kwamba wale ambao wanatoka katika himaya lile la mataifa ya Afrika Kusini walipiga kura dhidi ya Raila Odinga ili kuweza kumwadhibu Rais William Ruto?
Yes. Hivyo unajua kwa kimombo anasema Raila Odinga alikuwa collateral damage.
Naam.
Ni kama mimi na wewe mtu anataka kukupiga wewe lakini pia mimi niko pale.
Naam.
So alikuwa collateral, alipigwa kwa sababu ya William Ruto. William Ruto angekosa kuingilia mambo. Unajua haya mambo ya kidiplomasia ni mambo nyeti sana.
Naam.
Ni mambo yenye haufai kuingilia haraka haraka.
Naam.
Mambo ya Israel na Palestine, wewe unakumbuka kwamba msimamo wa William Ruto ulikinzana na ule msimamo wa tume ya Umoja wa Afrika.
Naam.
Hao walisema kwamba hawaungi Israel, hawaungi Palestine, hao wanataka amani.
Amani.
Na William Ruto alikuwa ashaamka mapema asema yeye anaunga pale, anaunga Israel.
Israel.
So haya mambo yote tunasema ya kwamba Raila Odinga angeweza kushinda hii kura iwapo Rais William Ruto hangefanya hizi dosari za kidiplomasia.
Lakini Raila Odinga hakushindwa. Baada ya kura kuweza kupiga katika awamu ya sita, aliweza kujiondoa na akaachia Mahmoud Yusuf kutoka Djibouti. Ndio kura ikapigwa katika raundi ya saba, Mahmoud Yusuf akapata kura 33 ambazo zilikuwa zinahitajika. Mbona Raila hangepigana hadi mwisho?
Unajua sheria za uchaguzi wa hiyo tume ya Umoja wa Afrika zinasema ya kwamba wakienda awamu ya pili, kama ni wagombeaji watatu, ule wa mwisho anajiondoa.
Naam.
Wakienda paka awamu ya tano, ule mgombeaji wa pili naye anajiondoa.
Naam.
Unajua wakati walikuwa,
Lakini hapaswi kujiondoa kwa sababu kura zinafaa zipigwe hadi mshindi apate theluthi mbili ya kura.
unajua kila kitu kinatendeka ni hivi. Wakati wako kule kwa ukumbi wakipiga hiyo kura, marais wenye wanapiga kura wanasema sasa penye tumefika, tunaomba huyu mwenye ako wa pili ajiondoe.
Naam.
Si ati ilikuwa tu kwa hiari yake.
Naam.
Raila hakujiondoa kwa hiari yake. Raila angepigana hata paka awamu ya 100. Lakini wakati ule wale marais wanasema sasa tumekupea nafasi nyingine tena mpigane, lakini penye umefika ni kama hakuna mabadiliko, tunakuomba Bwana Raila Odinga ujiondoe. So hivyo ndio sababu walishinda.
Kwa sababu hakuna jinsi yoyote ambayo angeweza kushinda.
Sababu uliona walienda mara mbili, mara karibu mbili, bado ule wa Djibouti anaendelea kusonga, Raila Odinga anashuka.
Naam. Anashuka.
So hao marais kwa ule ukumbi wakasema sasa Raila Odinga tuwakuomba ujiondoe, kwa sababu unajua marais pia hawezi kaa hapo siku mzima wakipiga kura.
Naam.
Na wakasema kwamba sasa huyu wa Djibouti akuje tuendelee. Na kama ule wa Djibouti angekosa kupata ile thuluthi mbili ya zile kura zilipigwa pale, ndio uchaguzi ule ungehairishwa.
Naam.
Lakini wakati ule ile awamu yenye alienda peke yake akapata kura 33.
Naam.
Na hiyo ilikuwa thuluthi mbili ya zile kura zenye alikuwa anahitaji kushinda ule uchaguzi.
Kushinda uchaguzi.
So unajua Wakenya wengine wamepiga kelele sana, nimeona wakiongea wakisema mbona Raila alijiondoa?
Ndio swali tunajiuliza.
Raila hakujiondoa kwa hiari yake. Wale marais walimuomba ya kwamba sasa ujiondoe ndio tuendelee mbele na uchaguzi.
Naam, kwa hivyo ukisema Raila ameweza kujiondoa, kura zimeweza kupigwa, amepoteza.
Yeah.
Sasa hivi tunatarajia aweze kurejea katika taifa la Kenya. Ni taarifa ambayo wanasiasa wengi humu nchini, hasa wale ambao wanajiandaa kwa uchaguzi wa mwaka 2027, hawafurahii, hawakumtaka Raila kurudi Kenya. Sasa hivi Raila afanye nini?
Unajua kwa kimombo anasema it's a bittersweet situation. Raila Odinga anarudi Kenya kwa siasa ya Kenya.
Naam.
Lakini Brandford, kuna wanasiasa hawakutaka Raila Odinga arudi. Na wale wanasiasa wengi wako chama cha UDA wakiongozwa na William Ruto, kwa sababu walikuwa wamepiga hesabu zao, wameona ya kwamba ngome za Raila Odinga ndio zitawasaidia uchaguzi wa mwaka wa 2027.
Naam. Naam.
So kurudi kwa Raila Odinga ni pigo kubwa kwa Mheshimiwa William Ruto kuliko mtu yoyote.
Naam.
Nimesikia watu wakisema kwamba kiongozi wangu Eugene Wamalwa na Kalonzo Musyoka wamepata pigo. Hakuna pale. Hao hawana pigo lolote kwa sababu hao walikuwa wanajipanga kivyao.
Naam. Naam.
Mtu mwenye ameathirika ni William Ruto kwa sababu William Ruto alifukuza mlima, aliguza mlima, Rigathi Gachagua akaondoka. Na alikuwa hesabu yake anasema kwamba Raila akienda Umoja wa Afrika mimi nitaingia ngome yake.
Naam.
Unaona? Sasa kurudi kwa Raila Odinga kunaenda kubadilisha siasa ya Kenya.
Naam.
Na nakwambia hivi ya kwamba iwapo Raila Odinga atasimama, na wacha nikwambie Bradford, Raila Odinga atasimama kura ya urais kwa sababu atasimama kwa sababu Raila Odinga, unajua yeye wafuasi wake ndio huwa wanamsukuma.
Mwaka 2027. Naam.
Wale viongozi wako chini yake wanataka ushawishi wake ndio wapate viti vya ubunge, ugavana, useneta, ndio watamsukuma.
Naam.
So kunaenda kuwa na hii scenario wa kwamba Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka watakuwa na muungano wao, muungano wa kwanza. William Ruto atakuwa pale na kina Musalia Mudavadi na kina Kindiki.
Naam.
Alafu Raila Odinga naye atakuwa pale,
Kwa hivyo Raila Odinga atasimama kivyake?
atasimama kivyake. Raila Odinga haizi kuwa mgombeaji mwenza wa William Ruto, na William Ruto haizi mwachia Raila Odinga kiti cha urais. So Raila atasimama kivyake na timu yake mpya, na atamharibia William Ruto hesabu yake sana. Na jambo lenye kuna uwezekano kwamba tukienda mwaka wa 2027 hao watu wote watatu wasimame, kutakosa ule mshindi wa awamu ya kwanza mwenye anafaa kupata 50% kuongeza kura moja, kutakosekana na ule mtu, na huenda tunaweza rudia uchaguzi ule iwapo Raila Odinga, kina Eugene, kina Gachagua na Kalonzo waende na William Ruto pia waende kwa uchaguzi.
Naam. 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 Idadi kubwa ya Wakenya hawakumtaka Raila aende AU. Tumeweza kuona kule Nyeri, baada tu ya kura zile kuweza kukamilika, kulikuwa na sherehe na mbwembwe katika eneo la Nyeri wakisherehekea Raila kuweza kuamka AU. Inakuwaje Wakenya hawampigii Raila kura na bado hawamtaki atoke Kenya?
Unajua eneo la Mlima Kenya halijakuwa ngome ya Raila kihistoria, na hata zile kura wakati zilikuwa zinaanza ile kampeni walikuwa wanaonekana kama wanataka ule jamaa wa Djibouti.
Naam.
Kwa nini? Watu wa Mlima Kenya wanahisi ya kwamba masaibu ya Rigathi Gachagua yaliletwa na Raila Odinga na William Ruto.
William Ruto.
Wanaona kwamba William Ruto alimkumbatia Raila Odinga wakaweza kumuondoa Rigathi Gachagua kwa serikali. Na wameona, walifurahia kwa sababu waliona kwamba hesabu ya William Ruto na Raila Odinga haijafua dafu, si ndio?
Naam. Haijaingiana.
Ni kama tu ule wakati tulikuwa tukifanya mambo ya BBI.
Naam.
Wakati wa BBI tulikuwa tunapiga hesabu zetu, tulikuwa pale tukisema kwamba Raila Odinga, Musalia, Wetangula, Uhuru Kenyatta watagawana vile viti. Na wakati BBI ilianguka kulikuwa na sherehe kutoka kwa William Ruto.
Naam. William Ruto.
Sasa watu wa mlima wanafurahia, na ulisikia wakisema na walikuwa wanaongea kwa njia ya kumdhihaki Raila Odinga, wakisema kwamba baba urudi utusaidie.
Naam.
Lakini wengi walikuwa wamefurahia kwa sababu walifurahia. Unajua Raila Odinga hajachukiwa tu hivyo.
Naam.
Raila Odinga amechukiwa kwa sababu ya William Ruto.
William Ruto.
So walikuwa wanaona kama William Ruto hesabu zake zimeharibika na sasa Raila Odinga atarudi aungane na Rigathi Gachagua na uweze kumuondoa William Ruto serikalini.
Tumeweza kuona vijana wa Gen Z pia kutumia mitandao ya kijamii wakiweza pia kumpiga vita Raila Odinga. Niliweza kuona barua moja katika mitandao ya kijamii wameweza kuandikia marais wa mataifa ya Afrika wakiwashukuru kwa kumtochagua Raila Odinga, wakimwambia asante sana kwa kurudishia hawa huku, tutashughulika nao. Wanasema kwamba mwaka 2025 one down, 2027 one more to go. Wanamaanisha nini?
Unajua na Gen Z na Raila Odinga imekuwa ni kama usiku na mchana. Unajua siasa za Raila Odinga, Raila Odinga siasa zake zinakuwa kwa kupeana historia yake ya ukombozi.
Naam.
Na hii mambo ya ukombozi kwa kimombo anasema it does not resonate with Gen Zs.
Kwa sababu hawakuwepo.
Gen Zs ukiwaambia ulifungwa sijui mwaka gani ukapigania nini, hao hawakuwepo. Ni kama wewe sasa na mimi tukiambiwa kwamba mzee Jomo Kenyatta arudi tumpigie kura kwa sababu sijui alipigania uhuru, mambo hayo sisi hatuoni, hatuyaoni, hayatusisimui sasa.
Alifukuza mabeberu. Naam.
Wana Gen Z wako na shida na Raila Odinga kwa sababu wakati walikuwa wanapigana na Raila na William Ruto akijaribu kuongeza ushuru kwa ile finance bill 20, yale makadirio ya fedha 2024 2023, wanaona kwamba wakati waliuawa, wakati walijaribu kuingia bungeni kusimamisha bunge, wanaona kwamba baada ya hapo Raila Odinga na William Ruto walifanya muungano.
Naam. Naam. Naam.
Na ule muungano waliona kama Raila Odinga aliwasaliti.
Naam.
So bado wako na kisasi sana na Raila Odinga. Na hata iwapo Raila Odinga ataendea uchaguzi wa mwaka 2027, Gen Z wengi hawatakuwa na yeye, kwa sababu wanahisi ya kwamba Raila alitumia damu yao, alitumia maandamano yao kujinufaisha kisiasa, kufanya handshake na William Ruto na kuenda kule Umoja wa Mataifa.
Naam. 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 Naam.
Jambo lingine, wana Gen Z wamekuwepo wakati William Ruto amejaribu kupiga mnada uwanja wetu wa JKIA. Mambo yale waliona. Na wakati ule ndio sauti ya Raila Odinga ilitaikana.
Naam.
Raila wakati ule akachukua msimamo wenye uliwashtua wana Gen Z akisema ya kwamba Bwana Adani ni jamaa mzuri. Baada ya hapo Marekani ikatoa kashfa ikasema kwamba Adani ni jamaa ako na kashfa nyingi.
Ni mbaya ya ufisadi.
So wana Gen Z wana maswali na Raila. Wanaona kama historia ya Raila si historia ya kupigania wa Kenya.
Naam.
Na hiyo ndio sababu uliona hata kabla ya uchaguzi walijaribu kuwashawishi marais wote, walikuwa wanawaandikia kwa mitandao ya kijamii wakiwaambia kwamba msimuunge Raila Odinga mkono, ni msaliti, William Ruto anamtumia kwa sababu anataka kujiendeleza, kutunyanyasa hapa Kenya.
Naam.
Na mambo haya yote
Yaliweza kuonekana.
yalionekana na yakachangia Raila Odinga kupata kichapo chenye alipata siku ya Jumamosi.
Na tukimalizia tu, Raila amerejea humu nyumbani. Tumeweza kuona chama cha ODM na chama cha UDA vikishirikiana katika maamuzi mengi humu nchini. Labda tukuwe tunatarajia kwamba vyama hivyo vitakuwa vinaendelea kushirikiana ama kutakuwa kunatokea na mpasuko baina ya vyama hivyo.
Mimi natarajia mpasuko. Hawa ni fahali wawili, fahali wawili hawezi kuwa zizi moja.
Naam.
William Ruto na Raila Odinga. William Ruto hawezi mwachia Raila Odinga kiti cha 2027.
Naam.
Raila Odinga hawezi kuwa mgombeaji mwenza wa William Ruto. Tumesikia hii asubuhi mmojawapo ya wandani wa William Ruto, Mheshimiwa Belgut, mbunge wa kule Rift Valley, akisema ya kwamba wanataka waangalie NADCO report, waeke kiti cha Prime Minister, Raila Odinga apewe kiti kile.
Naam.
Raila Odinga akipewa kiti cha Prime Minister, Musalia Mudavadi pia ako pale, kiti chake ni kama cha Prime Minister.
Ishara kwamba Musalia atakuwa amepoteza.
Wakenya wataona, na Wakenya pia wataona ya kwamba kumbe hii serikali ni ya kutengeneza nafasi za kiuongozi. Unajua William Ruto alikuwa anasema kwamba yeye si mtu wa kutengeneza nafasi. So mambo yenye yanaenda kuendelea ni hivi kisiasa. William Ruto na Raila Odinga ndio kwa siku chache zijazo, kama wiki mbili ama mwezi mmoja ama miezi miwili, wataendelea kuwa pamoja.
Naam.
Unaona?
Naam.
Lakini baadaye zile interests za kina Gladys Wanga, kina Junet Mohamed, wale kina hawa viongozi wako chini ya Raila, watamwambia kwamba sisi baba, sisi tunataka kukuunga mkono, wafuasi wako wanataka wewe usimame urais.
Naam. Urais.
Na pale ndio Raila Odinga ataenda hivi, William Ruto aende hivi. Baadaye sasa ndio tujue kutakuwa, lakini Raila Odinga na William Ruto hawaendi kukaa pamoja kwa muda mrefu, wataachana kwa sababu ya masilahi yao ya kisiasa.
Naam. Naam. Na mtazamaji, hayo yamekuwa maoni yake Sammy Mukaila akiongelea kuhusiana na hatima ya Raila Odinga baada ya kuweza kuanguka kule AUC. Tunatarajia kwamba atakuwa na asili humu nchini hii leo, atakuwa anapokelewa kwa shangwe, kisha baadaye tutakuwa tunaangalia safari yake ya siasa inaendelea kivipi. Wengi walikuwa wanasema kwamba staafu, lakini Mukaila amesema kwamba hatustaafu na 2027 Raila atakuwa kwenye debe. Kwa hivyo sisi yetu ni kuangalia tuone mambo hayo yatakuwa yanajiri kivipi. Endelea kutazama runinga ya Magharibi. Jina langu ni Brandford Namure.